Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameshiriki mkutano wa Umoja wa Mataifa unaojadili kuhusu athari za mabadiliko ya tabia ya nchi yaliyoikumba dunia na kusisitiza umuhimu wa kutopuuzia juhudi za kukabiliana na janga hilo. Rais Samia amesisitiza pia kuwa ingawa watu wengi wanachukulia kirahisi kupanda kwa hali ya joto kama moja ya athari za mabadiliko ya tabia ya nchi, bado hali ni ya kusikitisha kwa nchi kama Tanzania, kwani hali hiyo husababisha ukame ambao ni athari mbaya kwa sekta zinazotegemea maliasili kama vile kilimo, uvuvi na misitu. Mkutano huo ambao ni mfululizo wa mikutano ya maandalizi ya mkutano mkuu wa 26 wa athari za mabadiliko ya tabia ya nchi utakaofanyika mwezi Novemba mwaka 2021 umejadili hatua za upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kugharamia ustahimilivu na upunguaji wa athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Mkutano huo ni mmoja ya mikutano mahususi inayofanyika katika kilele cha mkutano wa 76 wa Umoja wa Mataifa ambao kauli mbiu yake ni kujenga ustahimilivu kupitia matumaini, kuondokana na uviko 19, kufanyia kazi mahitaji ya ulimwengu, kuheshimu haki za watu na kuboresha Umoja wa Mataifa. Wakati huo huo, Rais Samia amekutana na kufanya mazungumzo na Rais wa Komoro Mheshimiwa Azali Assoumani na Makamu wa Rais wa Sudani Kusini Mheshimiwa Rebecca Nyandeng Garang. Viongozi hao ambao wamezungumzia kuimarisha uhusiano na ushirikiano baina ya Tanzania na mataifa yao. Aidha, Rais Samia amefanya mazungumzo na Mheshimiwa Filippo Grandi, Kamishna Mkuu wa Shirika la Umoja wa Mataifa la Kuhudumia Wakimbizi UNHCR, ambapo viongozi hao wamezungumzia kuimarisha ushirikiano baina ya Tanzania na shirika hilo hususan katika kusaidia wakimbizi walioko nchini Tanzania. Kwa upande wake, Filippo Grandi ameishukuru Tanzania kwa kuendelea kubeba mzigo mkubwa wa wakimbizi kwa takriban miongo 6 sasa, ambapo pia amependekeza kuwepo na mkutano katika ngazi ya wataalamu baina ya UNHCR, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Wizara ya Mambo ya Nje ili kuondoa changamoto katika kuwahudumia wakimbizi. Kuhusu hilo, Rais Samia ameelekeza kikao hicho kufanyika mara moja ambapo Tanzania itakuwa mwenyeji. Kwa taarifa zaidi ni kusihi sana mpendwa mtazamaji wa Global TV, tufuatilie kwenye mitandao yetu Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.